Na muungano wa wahadhiri wa nchini UASU umesisitiza kuwa mgomo wa wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma unaendelea licha ya serikali kukubali kuwalipa shilingi bilioni 7.9 kama malimbikizi ya nyongeza ya mishahara ya mwaka wa 2020, 2017, 2021. UASU aidha imesema kuwa wahadhiri hao wamekataa kulipwa fedha hizo kwa awamu tatu na wanataka zilipwe zote kwa pamoja. Aidha, wahadhiri hao wamepuuza madai ya serikali kuwa baadhi ya vyuo vikuu vya umma vinaendeleza masomo.
This problem again, instead of paying the 7.9 billion, they are now proposing to pay it in phases. So if the government is proposing that they want to implement 7.9 billion in three phases, that is three strikes. And we don't want to subject our students to further frustration in the future. They better suffer now up to December. We clear all these things. Come January, a clean slate. They study up to 2030. I'll call another strike in 2030. So let the country know that lecturers have blatantly refused that they are not going back to work if the 7.9 billion is not paid at once. Lecturers have refused again that they will not go back to work if the 2025-2029 CBA is negotiated, signed, registered, and implemented.